Watu wa Moshi, salamu alaikum. Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa kunijalia jioni hii nikawa nanyi watu wa Moshi ambao sote tumekusanyika hapa kumsikiliza Rais anayekuja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Tundu Lissu. Mimi nagombea urais Zanzibar, na mimi nakuhakikishieni watu wa bara kwamba mimi najihesabu nasubiri kuapishwa tu basi kama rais wa Zanzibar. Sasa hivi nimo katika kifungo cha kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ambayo imenifungia wiki moja usifanye kampeni. Kwa hivyo nikasema katika siku hizi 5 nilizofungiwa lazima siku moja nipate nafasi nihudhurie mkutano wa Tundu Lissu kwa mingo. Na madhumuni yangu ni madogo tu. Madhumuni yangu ni kuambia Watanzania, madhumuni yangu ni kuambia Watanzania kwamba mimi Maalim Seif Sharif Hamad namuunga mkono Tundu Lissu. Na wale wote ambao wananifuata mimi, wote ambao wananifuata mimi bara na Zanzibar, kura kwa Tundu Lissu. Tundu Lissu katika wagombea wote wa Jamhuri ya Muungano hakuna mwingine kuliko Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mtu jasiri sana, kajitolea maisha yake kwa sababu ya Watanzania. Tundu Lissu walijaribu kumuua kwa risasi, lakini Mwenyezi Mungu alimhifadhi wakashindwa. Naamini kabisa Tundu Lissu kaweza kupona kimaajabu kabisa, na kwa kweli hapana shaka yoyote ile. Chadema, Chadema, nasema mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu kamlinda Tundu Lissu kwa sababu kuna kazi maalum Mwenyezi Mungu kamtengea, na hayo ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Sisi Wazanzibari hatuna wasiwasi na Tundu Lissu. Tundu Lissu akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano na Maalim Seif akawa rais wa Zanzibar, tutaweza kuleta muungano wa haki kabisa baina ya nchi zetu. Sio muungano ambao wa kughushi ghushi hivi. Sisi tutaunganisha kweli Watanzania wa bara na Watanzania wa Zanzibar kupitia muungano ambao itakuwa ni muungano wa nchi mbili zilizo sawa kabisa, muungano wa haki na muungano ambao kila sehemu itamheshimu mwenzake. Kwa hivyo ndugu zangu, ombi langu kwenu nyote, kura zenu kwa nani? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Hebu na mnionyeshe mikono kama mtampa kura, wote mikono juu, wote mikono.